Proposal.
Kwa hiyo kamanda, hata yule Rulani Mokwena naye hajafikia vigezo.
Barbara
Maana tuliambiwa kwamba nani sijui
Jeff.
Huyo kwani Barbara amemtaja hapo?
Jeff vipi bwana, sikasema wawili wapo Afrika wamefikia vigezo.
Eh,
Kataja wawili wapo.
hawajafikia vigezo,
Hawajafikia vigezo vyao wale
Hawajafikia.
Ah, kasema Waafrika wengi hawajafikia vigezo, lakini akataja wawili ambao wamefikia.
wa Afrika. Sasa ni makocha wazuri.
Au mimi
Kwa hiyo mmoja
lakini ndo hawapo kwenye
nimesikia vibaya?
mmoja wao anaweza
rada.
Bwana
akawa ni
Hebu
Hebu ngoja kwanza jemedari,
Mokoena.
jemedari
unajua
Hmm?
wewe umemsikia
ngoja yes,
Sikilize, hebu sikilize kwanza.
Amesema Barbara, amesema wawili wa Kiafrika wako
Kasema, hebu sikilize. Kasema
wame ehe, lakini
safi, lakini wao wamechagua huyo mwingine.
Basi anaweza anaweza
na katika hao makocha wote
bwana
eh, bwana,
wa Afrika ni saba, si ndio?
bwana huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
eh, bwana, hebu.
Hebu ngoja.
Kamati ilipitisha na imetoa mapendekezo. Sasa hivi tunafanya uchambuzi ya baadhi ya vitu vingine. Unajua kuna kitu inaitwa reference check.
Ndio.
Hata kama unapita mchakato wa interview inaenda vizuri, lazima tufanye reference check. Sasa tunakamilisha reference check na hivi karibuni tutamtangaza mwalimu.
Kwa hiyo kufikia penginepo wiki ijayo tukamjua.
Yes, by Jumatatu maximum Jumanne tutatangaza mwalimu wetu mpya.
Na mnakwenda barani Afrika safari hii au bado Ulaya?
Na uhalisia ni kwamba Waafrika sio kwamba hawaja-apply, idadi ya watu ambao wameapply na vigezo ambao Simba tunahitaji hawajatimiza.
Afrika wa idadi ya
Hamna huko mbele, no, huko mbele
Mm. Yaani issue ni hivyo kwamba yani kama
anasema idadi
hapana.
vile hawataki kuhusiana na kocha wa Afrika.
Wakati wewe si umemuuliza kuhusu Ndiaye, wakati anatoa maelezo Ndiaye,
Eh.
Ndo akasema kwamba
yes, kwamba kuna Afrika wawili,
wao walifikia, lakini wao wamesema kwa Afrika hii ya mwisho
yeah, wamefikia vigezo.
Katika makocha saba wa Afrika hao wanaosema jemedari wawili, lakini inavyoonekana ni kwamba wengi kutoka Afrika hawajakidhi vigezo. Mimi nahisi tungelichukua hili.
Na kuna wakati fulani yeye mwenyewe ali tweet kwamba makocha wa Afrika wanatakiwa wawe na uthubutu
Mm.
Eh,
na wajiamini.
Ndio.
Nakumbuka kwamba labda wanatishwa sijui na vigezo au vikubwa wa Simba, lakini wanatakiwa wawe na uthubutu.
eh.
Anasema by then waoga, alisema by then asilimia 95 ya walioomba walikuwa ni kutoka nje, lakini sio kwamba wakuomba kabisa
Yani alichokuwa anamaanisha kama wengi waoga waoga walikuwa wanapata maombi maombi 82.
Kwani Ndiaye wewe vipi? Hebu atusikie. Mnakwenda barani Afrika safari hii au bado Ulaya?
Na uhalisia ni kwamba Waafrika sio kwamba hawaja-apply, idadi ya watu ambao wameapply na vigezo ambao Simba tunahitaji hawajatimiza, labda mmoja au wawili. Ukisema 94, tumepata CV 94, Waafrika wa saba ndo wameapply. Katika wale wa saba, wawili ndo wametimiza vigezo in terms of certification, qualification, experience. So ukiweigh vitu vyote, uhalisia ni kwamba kwa sasa hatuwezi kumwajiri kocha Mwafrika, although ilikuwa nia yetu.
Manake kulikuwa na kocha yule Ndiaye ambaye anafundisha Horoya, alikuwa ameonekana kuchomoza
No, Ndiaye ni kocha mzuri, ni mmoja ya watu ambao wameapply, but uhalisia ukiangalia vile vyote ambao Simba tumeweka, kuna viwili vitatu hajatimiza. Sio kwamba sio mkocha mzuri, kuna baadhi ya makocha South Africa, Zambia tumepata CV nzuri tu, bahati mbaya ile experience ambayo tunahitaji na qualifications, vitu ambao CAF wanahitaji, baadhi yao hawana.
vitu ambavyo CAF wanahitaji, baadhi yao wanasema hawa.
Hawana.
hawana, na hivyo vinaweza vikawa hata kwa kocha wa Ulaya, kwa sababu
Sema bwana Jemedari,
Ndio.
Darosa aliondoka anatoka Ulaya na alikuwa hana vigezo hivyo.
bwana Jemedari, na
Na unajua CAF sasa hivi wamekuja kama nia kuona wanawabana makocha kutoka huku Western.
Mm.
wale ambao hawana vigezo.
Wale ambao unajua wengi wanatoka huko Ulaya Mashariki ile walikuwa wanaona kama Afrika ndio sehemu ya
Eh.
Na actually
kukimbilia.
Na kuna wengine kama kina Michu washapageuza kwao tayari,
Maulid, CAF wanachojaribu kukifanya ni falsafa tu aliyokuwa rais wa FIFA Sepp Blatter ambaye aliwaambia Waafrika kwamba wao wanatumia makocha wa Afrika ambao wanajua tamaduni za kwao.
Ndio. Za Kiafrika ndio.
na alikuwa na hoja Blatter.
Yes. Alisema wazi kwamba alikuwa anatamani Waafrika wawe wanatumia makocha wa Afrika ambao wanajua tamaduni zenu.
Tamaduni zao ndio.
Mm.
Simple kabisa, na sio kwamba makocha wa Afrika hawana vigezo, si kweli hivyo.
Mm.
Leo tunatafuta Simba wanatafuta kocha wa kutoka nje ya Afrika, maana yake ndio walikoangukia.
Mm. Mm.
Lakini kwenye miaka nafikiri mitano iliyopita makocha wa Afrika ndio wanaochukua Champions League huku huku Afrika, yani sio wazungu hamna, wapo, lakini wanaochukua Champions League ni makocha humu humu Afrika.
Yes. Na pia Jemedari, kama mimi nimesikiliza vizuri hii interview kwenye sehemu ya Ndiaye pale, Ndiaye si ndo huyu alichukua ubingwa na TP Mazembe?
Yes.
Huyo huyo.
Sasa ndo leo vigezo, kuna vigezo sijui viwili vitatu hana vya kuifundisha Simba.
Wakati unatembea labda wakati anachukua labda vigezo vililegezwa wakati
Klabu sina malengo yake, yes. Na ina malengo yake pia.
Mimi mpira wa
huo, sasa hivi
Vilikolea.
Tanzania unanifurahisha sana.
CAF wameweka vitu vingine, kwa hiyo inawezekana bwana wakati
Lakini hapo hapo kwenye mwalimu ambaye wanaenda sasa kumtangaza wiki ijayo Wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo wamesema hawaangalii sana mwalimu wa Kiafrika, na ukitazama walimu wengi ambao wanakuja kwenye klabu ya Simba ni wote sio kutoka Afrika. Kwa hiyo ni mwendelezo ule ule tu.
Yes. La msingi tu anaweza akawa atoke Afrika, lakini tayari amewahi kufanya kazi Afrika. Ana experience na mpira wa Afrika, lakini hususan pia Tanzania, maanake unajua Tanzania tuna mpira wetu hapa ambao ni unique. Yaani tuna vitu vyetu ambavyo ni vya hapa hapa ambavyo kocha anaweza akawa mpya katoka Ulaya huko. Kwa mfano wewe unaweza kukuta mechi kama yaliyotokea kwenye dabi, umeiandaa timu, kuna mechi na unajua mechi kwenye mpira au kwenye michezo mechi zinaendana. Simba walikuwa wanacheza dabi ile, alafu mbele wana mashindano, wana mechi ya mashindano na Kaizer Chiefs.
cha mara ya kwanza juzi tumetoka kuzungumza makocha wote wanne ambao wamepita wakiipa Simba ubingwa au mafanikio katika misimu minne ya iliyopita, wamechukua vikombe vya ndani na kucheza robo fainali mbili za Afrika.
Ndio.
Makocha hao walikuwa wengi wao wakiikuta timu katikati, ukimwacha Patrick Aussems ambaye alikuta Pierre Shanti akiwa ameondoka na ubingwa na kati ya akaenda kwenye maandalizi yaliyofanyika Uturuki wakati ule, lakini yeye alikuja kuiacha timu katikati.
Katikati.
Aliiacha timu baada ya kutolewa na Udisol, akaichukua Sven Vandenbroeck ambaye pia naye aliacha timu katikati msimu uliopita akaja kuichukua Darosa, naye akaipa mafanikio, naye ameiacha timu katikati.
Darasa.
Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kwamba kwanza makocha watatu wameikuta timu katikati na wameipa mafanikio. Kwa hiyo hata
Ila walikuta timu katika hali gani au makocha wengine? At least timu ilikuwa iko vizuri.
no, mchukulie Vandenbroeck alikuta timu wakati inatoka kwa Aussems ikiwa kwenye matatizo kama haya, na yeye wakati anaanza kwenye msimu, kumbuka Tunu, ndo wakati ambao aliuzungumzia juzi mwenyekiti, kwenye mechi nne wamefungwa mbili, sio? Na akawa anataka kuondoka, watu wakasha shafungwa na Ruvu, aenda kucheza na Mtibwa, watu wanasema akifungwa na Mtibwa anaondoka, unaelewa?
Kwa hiyo lolote linaweza ku
Kwa hiyo haya yote haya hayana shida yoyote, yote yanawezekana.
Sawa sawa. Tutarudi pia hapa kuendelea kuzungumza zaidi kuhusiana na hili.